Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Asante sana Babu Ali kwa kuweza kunipatia kijiti. Leo Champion May 5 limeandika Nabi wa South nimewaona wamekwisha. Achora ramani ya fainali CAF, asisitiza mechi inaisha kwa Mkapa.
Nabi huyu huyu.
Nabi huyo anasema kwamba yeye hataki mambo mengi, mechi ishe kwa Mkapa. Hii inaonekana kwamba ameshajifunza dhidi ya Rivers United, maana alishinda ugenini kwa Mkapa hapa, mechi ilikuwa ya mbinde.
Yes. Mechi ilikuwa ya mbinde kweli. Rivers walirudi kama sio wale ambao walicheza kule kwao Nigeria.
Yeah.
Tunafahamu Rivers United watu walichukulia poa sana baada ya kupigwa goli mbili.
Yeah.
Tunasema mfano ile mechi Yanga wasingemaliza kule Nigeria, hapa leo ingekuwa simanzi. Simanzi kubwa sana kwa sababu Rivers wakati wamerudi hawakuwa wale ambao tulikuwa tunategemea. Lakini pia kwa mwalimu Nabi amekuwa ni mwalimu ambaye huwa hata mechi akimaliza si mwalimu wa kusema kwamba watu fulani shamalizana nao. Anahakikisha hata akishinda goli 6 yeye anasema bado mechi haijaisha.
Haijaisha.
Kwa hiyo Nabi inawezekana kuna mbinu ambazo ameona kazitumie kwa Marumo Gallants, lakini sidhani kusema kwamba mechi ameshaimaliza bado, kwa sababu hajacheza hata mechi moja. Kama dhidi ya Rivers alishacheza na amewapiga bao 2, lakini anasema bado sijamaliza mechi.
Yeah.
Kuna mwandishi alikuwa akisema kwamba mwalimu, wewe kati ya wale Pyramid na Marumo unataka nani?
Yeah.
Akasema tuongelee Rivers kwa sababu bado sijafika kule.
Sawa sawa. Tunaona hapa wameandika Simba ya ichimba mkwara Azam. Chama Kibu watibua mipango mapema.
Chama na Kibu.
Chama Kibu watibua mipango mapema.
Mmoja hapo mtoto wa mwalimu, mmoja hapo yule mtoto ambaye alikuwa hapendwi ila anafanya vizuri.
Yani sasa kama ni tuseme
Yani ushakutana na darasani kwenu kulikuwa na mwanafunzi ambaye anafanya vizuri ila mwalimu ampendi. Ndo mmoja hapo. Alafu mmoja ni yule ambaye anapendwa. Labda kutokana na soka ambalo mwalimu analitaka, mmoja anaendana nalo. Kwa sababu kuna siku nilikuwa naangalia mechi, niko na shabiki mmoja hivi. Akasema unajua Aziz Ki mpira wake ni mpira ambao sometimes uko slow kama wa Chama. Kutana na mwalimu ambaye hapendi mambo mengi, mtu ambaye anakaa sana na mpira na upakapaka rangi, Aziz Ki kwenye kikosi hiki hapati namba
Cha Simba.
cha Simba kwa sababu anapakapaka rangi sana mpira. Hiko ndio kitu ambacho mwalimu Robertinho kilikuwa kinamuudhi sana. Tunaona sasa hivi soka la Simba wanaweza kupiga pasi tatu nyuma zikapigwa counter, watu wanakimbizana mbele. Kwa hiyo mwalimu anapenda ile speed, mikimbio kama ya Kibu, kama ya Sakho. Nakumbuka kuna mechi ya kwanza kabisa mwalimu Robertinho alimtoaga Chama akaingiza Pape Ousmane Sakho akapiga goli, akaja kuambia mashabiki mmeona kitu ambacho nilikuwa kile ndio chuma kile.
Chuma kile.
Kwa hiyo mwalimu Robertinho nadhani mipango yake inaweza kaa imefaulu zaidi, lakini mechi bado haijachezwa na ni mechi ambayo tunasema tunawapa wote 50% kwa sababu Azam wana ubora kwenye ligi. Tumeangalia wamewini mechi na Simba kwa sababu mechi wamewapiga, mechi wamedraw, ushindi tunawapa wao.
Sawa sawa. Champion imeandika bosi Simba BALEKE wapishana kauli kambini.
Bosi Simba,
Bosi Simba BALEKE wapishana kauli kambini. Au
bosi gani wataka kumuuzi BALEKE tena?
hizi ndo amsha zile kwamba oh, nataka niondoke, nataka niondoke.
Haya magazeti sometimes yatengeneza mind game. BALEKE umtoe nje ya mchezo.
Labda yeye mwenyewe anasema bwana mimi nataka niondoke, nataka niondoke.
Amshamsha za kwenda wapi? Kwa kijani na njano?
Anaweza kwenda kwa watani upande wa pili. Sasa bosi anaona huyu anapiki, huyu anapiki, huyu anatakaje kuondoka huyu?
Watani.
Basi nikuongeze mshahara. Mimi asante, mimi asante. Hii inakuwa ni noma sana.
Anataka kuungana na Wakongo wenzake
Lakini hapa Champion imeandika bado tatu tu, bado tatu tu.
tu.
Yanga bingwa yayua Singida kwao, yatuma salamu kwa Wasauzi. Hii ni mechi ya jana hii.
Iko wazi. Iko wazi.
Hii ni mechi ya jana, lakini jana tulivyotazama mpira tuliona Bernard Morrison Alikuwa anachetua kama alikuwa na mambo mengi, anarudia yani yale ya kipindi kile ya kupanda mpira. Jana alipanda mpira Morrison.
Tunaweza kusema Bernard Morrison pia kuna muda kwenye timu ana mchango, lakini kuna muda pia anachelewesha magoli. Kutokana na aina ya soka ambalo analicheza. Jana kuna muda nilikuwa nakuuliza, huyu Bernard Morrison mbona kila namba anaenda kucheza yeye? Tunamuona kuna muda mara yuko kati kama kiungo, kuna muda na banana na beki hapa na baka, yani haeleweki. Mara kuna muda yuko mbele winga, haeleweki. Lakini kuna mpira fulani hivi anataka kucheza Morrison. Nadhani mwalimu Nabi kwa soka ambalo anaonyesha Bernard Morrison ampange akiwa kashapata matokeo. Lakini hujapata matokeo kabisa kwenye mechi ya muhimu, atulie kwanza benchi. Hayo ni maoni yangu, lakini
Jana alikuwa anachetua, alikuwa anapanda mipira kama kawaida yake.
Anakumbusha watu enzi zamani. Mmeona ambacho nakifanya. Lakini Morrison kwa soka lake ambalo bado sijaona lile soka ambalo la Morrison tangu arejee kutokea
Simba.
Sio Simba, tangu atokee majeruhi. Sijaona bado kuna lile soka ambalo la Morrison ana fight kutafuta ushindi. Labda kuna mechi moja ambayo ile alikuwa ameshinda bao, ilikuwa ni mechi dhidi ya kitu kama wale ni Kagera sijui, aliwafunga goli moja zuri sana.
Kagera ni penalty.
Umeona?
Kuna Kagera alifunga kwa penalty.
Aliwafunga kwa penalty, eh? Yes. Lakini baada ya hapo sijamuona yule Morrison wa kupigania kwenda kushinda goli. Jana kuna nafasi aliipata, lakini haikuwa bahati sababu ilikuwa ni ngumu sana kushinda. Lakini bado kuna lile soka la Bernard Morrison la kutafuta ushindi sijaliona. Yaani nimeona akicheza zaidi show game.
Sawa sawa. Champion imeandika kesi Yanga Faisal watunishiana mabavu upya TFF. Issue ya Faisal hii.
Yanga Faisal watunishiana mabavu upya.
Issue ya Faisal hii. Mbona haishi?
Haishi. Yaani hapo kila mtu nadhani hii issue imekuwa kama ya kukomoana hivi. Lakini nahisi upande mmoja kama ndio ambao kwa maoni yangu upande mmoja ndio ambao unapata hasara zaidi. Sidhani kama upande wa Yanga unapata hasara zaidi.
Lakini Yanga si walishatoa tamko, walishatoa ufafanuzi kwamba Faisal arudi tu kambini, yani walishatoa option tatu, kama anahitaji kuweza kurudi kazini kambini arudi, wao bila shaka watampokea, ama kama kuna timu ambayo inamhitaji iende ikakae izungumze na Yanga waweze kumalizana, au kama Faisal anataka kutoka Yanga anavunja mkataba afuate utaratibu aweze kulipa fidia.
Ijitokeze. Faisal anataka kuwa mchezaji huru. Nadhani anataka kwanza yeye awe huru afu timu ndio imfuate yeye. Hataki mambo yote hayo ambayo Yanga wao wanayataka. Ndio maana mpaka leo bado wanapelekeshana. Jana nilifuatilia ile yani ile issue. Fatuma Karume alikuwa akiongea na waandishi wa habari, amelalamika vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo amelalamika tu, anasema muda ambao ulikuwa kuwasili ulikuwa tofauti. Vitu vingi sana amelalamika. Kwa hiyo ni kesi ambayo tunaona mvutano wake unaweza ukachukua muda mrefu, lakini kwa muda ambao amekaa Faisal nje ya viwanja athari ni kubwa sana. Mechi ya mwisho ya timu ya taifa ilicheza mwezi wa 3, Tuliona kiwango chake ambacho alikuwa amekionyesha mwezi wa 3 mpaka kufikia mwezi wa 5. Kuna mechi ambayo bado hajaipata.
Za kimashindano.
Fikiria kutoka mwezi wa 3 kama kiwango kile ambacho amekionyesha mpaka sasa hivi huu mwezi wa 5 atakuwa wapi? Ameshuka zaidi au amepanda?
Wewe unamshauri nini Babu Ali Faisal?
Faisal, kwenye ushauri mpaka sasa hivi amekuwa pagumu. Kwa sababu Faisal kurudi Yanga, mimi upande wangu nahisi kama amechelewa sana. Ilitakiwa kipindi kile kile arudi.
Sasa arudi wakati alikuwa anakula ugali na chumvi, atarudije?
Hayo maneno tu.
Wewe kuweza ugali na chumvi na sukari.
Ugali Avic Town ukale ugali na chumvi na sukari.
Bora ingekuwa chumvi na sukari, wewe kuweza kula ugali na sukari. Asante sana Babu Ali. Mimi namaliza hivyo kwenye gazeti la Champion Mei 5 siku ya leo. Tupe habari njema kutoka kwa wadau wetu.
Habari njema ni kwamba KD Car Accessories asubuhi ya leo nina habari njema kufikishia.
Wape habari njema.
Kama unatazama sasa hivi una drive gari yako, kuna baadhi ya vitu ambavyo unahitaji kubadilisha, lakini pia unahitaji kupimpu, basi sehemu sahihi ni KD Car Accessories. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi pale. Ukifika KD Car Accessories kwa punguzo la bei, ofa inapatikana pale. Sema tu bwana, hii habari nimeisikia pale J&R Mtita TV.
Kabisa.
Kuna TV kali za magari pale, lakini pia mbali na hapo Android radios zote zinapatikana pale, si ndio? Mbali na hapo pia kuna zile tutasema seat covers pamoja na cover za kufunikia magari, carpet za magari, na pia mziki wa magari wa aina Zote zinapatikana pale. Wafuate kwenye Instagram kama k.d_car_accessories, inakuwa vyema sana. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools. Tony, unaweza ukawapa habari hiyo wa Tanzania kwa sababu Sullivan Provost Schools huu ni mwezi wa 5, bado kuna nafasi ambazo zinatangazwa za masomo, uhamiaji, lakini pia hata kwa vidato kwa mwakani pia.
Naam, Sullivan Provost Schools ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya science, biashara na arts pia. Lakini pia wanatoa nafasi, wanatoa masomo ambayo yatakwenda kumjenga kijana wako kupata ujuzi wa kuweza kujiajiri, lakini pia kwenye michezo hawako mbali, wanatoa masomo ya michezo.
Yes.
Kwa hiyo ukiwa unawahitaji, tembelea katika ukurasa wao wa Instagram kama @SullivanProvostSchools, itakuwa ni vyema sana.
Sasa sisi hatuna la ziada kutokea hapa studio za J&R Mtita TV. Wakati mwingine tena tukutane, na usisahau kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kama @jrmtitatv. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?